Wanawake wengi tumekuwa tuna shida katika afya ya akili, na sababu zinazofanya watu wengi wakawa na shida ya afya ya akili na asijitambue ni majanga. Na majanga mara nyingi wanawake tunakuwa tunajitafutia. Kwa mfano madeni, tunakopa sana jamani. Jifunze kujiwekea bajeti ya maisha yako. Nitazungumza kwa sababu wengi hapa nimesikia ni wajasiriamali. Madeni huwa yanasababisha afya ya akili isikae sawa. Unapokuwa unafanya biashara, jifunze kutengeneza biashara ambayo ni biashara imara, ambayo haiwezi kutetereka. Na kutengeneza biashara imara ni pale ambapo utakuwa na mtaji imara. Yaani huo mtaji ambao hata zikija dhuruba, tufani, bado utasimama. Ni namna gani ambapo utajifunza kutengeneza biashara imara? Lazima uwe na mtaji imara kama nilivyokuwa nimezungumza. Pia unaunda kikosi bora. Unda kikosi bora katika biashara yako. Tunasema Dangote amekuwa Dangote kwa sababu aliunda kikosi bora. Kuna watu ambao yupo nao anafanya kazi, wanamsapoti mpaka kufikia ile hatua akaitwa Dangote. Nimesikia watu wanasema mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Hiyo kauli ifute. Sema mimi ni mjasiriamali mkubwa, ila kwa sasa nina biashara ndogo. Ila kuna siku ambayo nitainuka. Uwe na ndoto na maono makubwa. Jenga utaratibu wa kuwalipa watu wako. Wanawake ni wabishi, hamwalipi wafanyakazi wenu. Uongo kweli? Usipowalipa wafanyakazi wako, madeni unayalimbikiza. Ukishayalimbikiza unashuka kiuchumi. Ndio unaanza kwenye kikoba, mara una majina 6, 7, unakopa yote huku kwa jirani umekopa. Ni kwa sababu hujaweka utaratibu mzuri katika biashara yako. Kwa hili kuweza kuwa na afya kwenye akili yako na katika biashara yako, jifunze kuwalipa watu wale ambao unakuwa unafanya nao kazi. Usiwazungushe, kwa sababu wale ndio ambao watakusaidia wewe kuendeleza biashara yako. Kesho na kesho kutwa sehemu nyingine watakuongelea vizuri. Wakikuongelea vibaya, tayari afya yako ya akili inayumba.